Tatu Rafiki ni kikundi kilichoanzishwa na viziwi watatu marafiki walioamua kuungana na kuanzisha duka maalum la kuuza bidhaa za ushonaji kama vile mabegi yatokanayo na vitambaa, nguo za aina mbalimbali pamoja na mapambo ya ndani. Kikundi cha Tatu Rafiki kipo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo kimejizolea umaarufu mkubwa kutokana na ubunifu wa bidhaa wanazozalisha kama vile mabegi ya kike ya vitambaa, suruale za vitenge pamoja na mashati, ambazo bidhaa hizo zimekuwa kivutio kikubwa kwa watalii kutoka nchi mbalimbali.
Kikundi chetu tulianza kabla tujaanza Tatu Rafiki, tulikuwa tumeajiriwa viziwi wengi, na baadaye nikakaa nikatafakari, tukasema ni bora tuanzishe kikundi chetu wenyewe na tujitegemee na kukisimamia sisi viziwi wenyewe kulingana na uwezo wa kujitegemea na kutafuta masoko wenyewe, kupambana na kuzungumza na watu tofauti tofauti. Tukaona jina hili liwe Tatu Deaf Rafiki, ambao ni waanzilishi wa kikundi hichi ambao ni viziwi wenyewe. Tuliamua kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini tumefika hapa. Wakati huo tulianza kikundi na mtaji wa 150,000 tu. Kikundi baada ya hapo tukaendelea, tukaanza kuzalisha, tukazalisha. Baadaye tukapata masoko madogo madogo, watu wakaanza kuja, wanakuja, wanaingia, mambo yakaanza kupanda kidogo. Hapo tukaanza kupata cheti cha msajili kutoka serikalini kwamba hapa ni kikundi cha viziwi watatu Rafiki. Kuanzia hapo tukaanza kupata fursa za kupata mikopo inayotolewa na serikali. Tunamshukuru Mungu tukafanikiwa. Pili, hapo hapo tukapata mkopo kutoka serikalini milioni 4 ambao ulituwezesha kupanua biashara yetu zaidi na kununua vifaa vya kuweza kuendeleza biashara kama cherehani mnazoziona, vifaa na bidhaa za kutengenezea. Marejesho tukaweza tukafanya vizuri, na mkuu wa wilaya ametupa ushirikiano na akashangaa viziwi wameweza vizuri, akatupongeza sana. Wakatupa tena ruzuku ya 600,000, sawasawa ni bure na pongezi kututia moyo. Tukapata nguvu, tukatafuta masoko kwa bidii ndani na nje ya nchi. Baadaye tukamaliza mkopo, wao wakatutembelea wakasema kama mnataka kopeni tena mtanue biashara. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mchakato vizuri wa kuandaa mambo yote serikalini, na hapo tukafanikiwa kupata mkopo tena milioni 6, tukanunua vifaa mbalimbali kupanua biashara pamoja na vitenge na vitu vingi ambavyo vilituwezesha kuendeleza biashara. Baadaye ikatokea changamoto ya corona ikavuruga soko, masoko yakafungwa sana, mambo mengi yakakwama, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha tukapambana na kutusaidia kidogo kupitia watu tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi. Soko liliporomoka kidogo kwa sababu watu wengi ambao wananunua ni watu wa nje, lakini pili, afadhali kidogo Mungu alitusaidia tukaendelea kuweka bidii kutengeneza barakoa, zilitusaidia kuuza nje ya nchi barakoa na vitu vingine tofauti tofauti, pamoja na ndani ya nchi Tanzania kuna barakoa tulitengeneza tukauza kwenye mashule na hospitali, watoto wa shule za msingi na watu wanaopita karibia na ofisi zetu. Kwa hiyo ilitusaidia kuweza kukabiliana na hiyo changamoto ya masoko kushuka. Na tunategemea mwezi ujao, mwezi wa 6 na wa 7, tunaamini wateja wataanza kurudi, kwa sababu ya hiyo itaweza kutusaidia kurudi katika hali ya kawaida. Kabla ya corona Kipindi kile soko angalau likuwa zuri, angalau kwa wiki naweza nikauza bidhaa zaidi ya 15. Ilikuwa nzuri, ilikuwa biashara inakuwa vizuri, ilikuwa inakuwa vizuri. Baadaye kipindi cha mlipuko wa korona kilivyoingia, biashara iliporomoka kidogo kwa sababu ya hali ya wateja. Tulikuwa tunapata kwa wiki watatu, wanne, watano, inategemeana. Lakini tulifanikiwa kuuza zaidi barakoa ndo zilitoka sana kwa kipindi hicho cha korona. Lakini kwa sasa angalau maambukizi ya korona yameanza kushuka na biashara imeanza kupanda, angalau naweza kuuza bidhaa 10 na angalau napata kidogo. Naamini siku zinavyozidi kwenda biashara itaendelea kuwa nzuri zaidi. Inategemea nyie muendelee kutangaza na tupate masoko zaidi.
Mwasha anasema mbali na ugonjwa wa virusi vya korona, lakini bado kuna changamoto ya kuaminika kwenye jamii kwamba kiziwi hawezi, ukilinganisha na wageni wanaotoka nje ambao wamekuwa na imani kubwa kwao.
Changamoto tunakutana nazo, nafikiri changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, watu wengi mawasiliano kwao imekuwa shida. Akiona kiziwi, kiziwi kweli anaweza kutengeneza kitu, kuamini na kuwa vigumu sana kwa sababu ya mawasiliano wenyewe, wakiona mawasiliano ni kikwazo. Lakini pili, Watanzania wengi wengi hapa hawaamini kama viziwi wanaweza wakatengeneza kitu au kubuni na kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo wakiona huyu ni kiziwi, wanasema huyu hawamwamini na kumpa kazi. Lakini tofauti na wazungu, wakikuona wanaamini na wanafurahi na wanakupa kazi vizuri, unatengeneza, wanakupa sana, wanakuamini moja kwa moja. Kitu kikitokea wanafurahi, wanatangaza hawa viziwi safi, wanaleta watu zaidi. Lakini Watanzania akikupa anakupa kwa mashaka, anakupa mmoja anaenda, alafu biashara inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunaomba serikali endelee kutoa mwamko kwamba viziwi wanaweza wapewe kazi, ni muhimu sana. Mimi ninafurahi kama nikiona kiziwi ameanza kufanya jambo katika jamii yetu na sisi wenyewe tunaona. Ninawashauri viziwi wasipende kukaa nyumbani tu na kutegemea wazazi na kula kwa wazazi, kila kitu wazazi. Wafanye kazi, wawe wabunifu, watengeneze nguo, watengeneze vitu mbalimbali, shanga, ili waweze kupata kipato kama sisi tunavyofanya. Tatu Rafiki imenisaidia kufungua kwanza upeo wangu na akili, lakini pia nimepata kipato cha kuweza kuendeleza familia na kupeleka watoto shule. Lakini pia natazamia baadaye kuendelea kupata kipato zaidi, niweze kupeleka watoto shule na kutunza familia zaidi na kuendelea kuimarisha familia.